Tumekutana na Mudi Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa ana furaha kweli kweli baada ya kumtandika Kilimanjaro bao 6.
Twashukuru kwa mchezo kuisha salama. Naamini kwanza pia wachezaji wetu, kuna mchezaji mmoja nadhani nani ametoka majeraha, sawa, tumwombea akafanikiwa kupona kwa haraka kwa sababu tunamhitaji. Hii furaha tushaizoea wana Simba. Hii Simba safari hii imekuja kivingine, na ndio maana mwekezaji aliamua kuvunja, kuwatoa wachezaji na kufanya usajili upya kwa ajili ya kupata burudani kama hii. Nadhani umeona siku ya leo wale ambao walikuwa wachezi mara kwa mara, first 11 ya kocha sio iliyoanza leo, lakini bado inakuja kukupa goli 6. Sijui umeelewa? Huu ndio upana wa Simba, sijui umeelewa? Wachezaji wengine wote leo wamepumzika, lakini ambao walikuwa wapati nafasi wamekuja uwanjani na wametupa matokeo. Huu ndio ukubwa wa Simba ambao tunauhitaji, kwamba kikosi chochote kinachopangwa kina uwezo wa kukupa matokeo. Kwa hiyo tunafurahi na wana Simba sasa hivi tuko kwenye furaha yani. Yani ni mwanzo mwisho yani. Yeah.
Mwanzo mwisho mpo katika kilele cha furaha. Lakini pia Tabora United mechi ambayo inafuata wamejiandaa kweli kweli, wanatamba kweli kweli, wanasema Simba anaenda kupasuka Tabora kama ambavyo mkubwa mwenzio alivyopasuka.
Na wameahidiwa hela nyingi nadhani. Na siku zote Simba katika mechi zote alizocheza ni timu ambazo zimeahidiwa hela. Tanzania Prison iliahidiwa hela kafungwa. Dodoma kaidiwa hela kafungwa, Pamba kaidiwa hela kafungwa, Singida kaidiwa hela kafungwa, na huyu leo anaenda kufungwa bila wasiwasi.
Kwani ni dhambi motisha kwa wachezaji?
Zingekuwa zinatoka kwa kila timu basi kwa nini iwe kwa Simba tu? Yani motisha hiyo ni timu nyingine inapokutana na Simba tu ndio inayopewa. Sijui umeelewa? Sio kwamba motisha ambayo inakuwa ni endelevu kwa timu yoyote. Iwekwe motisha na Coast, iwekwe motisha na labda wakikutana na Mungo na wao motisha uendelee, sijui umeelewa? Lakini motisha inayowekwa siku zote ni ya Simba anapokutana na timu nyingine. Lakini tunachosema mwisho wa siku hii ni Simba, hata ukiweka bilioni, ukiweka motisha bilioni, yani watu watakufunga na bilioni yao wataiacha. Sijui umeelewa vizuri? Tumedhamiria. Yani tumedhamiria msimu huu, tumedhamiria, kikosi tunacho na benchi la ufundi lote limeenea. Uongozi wote umejipanga. Tunachosema ni kwamba safari hii makombe yote yatakiwa yarudi nyumbani.
Makombe yote Mtani wenu naye kazamiria.
yatakiwa yarudi nyumbani. Yeye azamirie. Yes, yani yeye papatu papatu, sijui umeelewa. Unaona kama hao unaokuambia wamewekewa sijui milioni 50, sijui 100. Yeye yuko nyuma hujua.
Nani yupo nyuma?
Huyo mtani yuko nyuma ya hao watu.
Yupo nyuma ya Singida.
Singida yuko nyuma ya Tabora. Yaani sasa hivi anachokifanya mtani, anachokifanya ni kuunga urafiki na timu yoyote inayoweza kukutana na Simba. Lakini kwa Simba hii sasa hivi hata akijiunga vipi hawezi kuikamata. Kwa sababu Simba hii sasa hivi imejipanga kinjia yote. Ujue walikuwa hawajaelewa. Ndio maana tukasema watakiwa watafsiri maana ya ubaya ubwela. Yaani wakitafsiri, wakifanikiwa kuipata tafsiri yake, basi watakuwa wamefanikiwa. Lakini mpaka dakika hawajapata tafsiri ya ubaya ubwela.
Ndio. Kwa mechi yenu dhidi ya Tabora imekamiwa kweli kweli.
Tuna shida na huku tukiwa tunafurahia wachezaji wetu kuombewa uraia, wametaka kuwa raia wa nchi yetu. Yaani tunafurahi sana. Na tunachosema ni kwamba wachezaji wote watakuwa wazawa wa Tanzania. Kwa hiyo kama walivyoanza na sisi tunakuja nyuma yao ili wote tunaitaka nchi yetu tuipandishe kimpira bwana.
Kwani wachezaji wa Singida kupewa uraia, Mudi Simba wewe umeumia?
Si sheria imewekwa? Si ndio hata sisi pia tuna wachezaji wetu wametaka hivyo uraia. Sasa tutawakatalia. Wachezaji wamekwenda kwenye klabu wanasema tunataka uraia sisi wa nchi. Hatuwezi kumnyima. Sijui umeelewa. Tumefanya kanuni na utaratibu za kutaka kuwapa uraia. Tumefuata utaratibu wote kama walivyofuata Singida. Tunachotaka sisi wachezaji wetu 9 na wapewe uraia tuweze kwenda uwanjani tuweze kufanya kazi.
Ikitokea sasa maombi yenu yamekataliwa,
Yatakataliwa vipi? Na maana kwamba maombi ya Simba tuna nakataliwa, mengine yote nakubalia.
Sikitokea labda
Tutaandamana.
Maombi si kuna mawili, kukubaliwa na kukataliwa.
Kwa hiyo kuna mengine yanakubaliwa, mengine yanakataliwa.
Si ombi.
Sasa tunataka tujue kanuni ile iliyotumika kuwakubalia wale na kanuni hii inayotukatalia sisi ni ipi? Tunataka tujue. Ya, tukishajua hiyo hakuna shida.
Hakuna shida. Ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yaani ukishajua maana ubaya ubwela ndio hii. Yaani tumezamilia na tuna nguvu, tuna hali kila kitu yani. Ya, na tunaweza safari.
Mutale leo bwana ameshinda.
Sasa si ndio nakwambia wanakuja vijana. Yaani vijana wanakuja leo kila mtu kwanza Lile la wa, si umeliona pia? Kaingia na kafanya wa. Ndio hiyo ndio Simba. Yaani anaoingia anafanya shughuli. Baru siku zote Baru unamuona anacheza. Leo kaingia akapiga kipa mwenyewe, yani anaisindikiza yani. Hiyo ndio Simba sasa. Yoyote anakufunga.
Yoyote anafunga.
Yoyote, hatuna mtu ambaye afungi pale. Yeah.
Hakuna mtu ambaye afungi ndani ya Simba.
Sisi sio tuende kwa Mamposa, sisi hatundagi kwa Mamposa.
Na twende kwa Suguye pia.
Sisi hatuendi kwa Mamposa wala kwa nani.
Wala kwa Suguye.
Kwani mwenda kwenda kwa Suguye, kwani kuna dhambi?
Sasa ndio maana sisi hatuendi.
Kataka kiatu cha mguu.
Wanaoenda ni watu ambao yani wana shida. Sisi hatuna shida hiyo.
Mbona Ateba alienda?
Nani?
Ateba.
Hiyo maneno tu ya Ateba, lakini sasa sisi tunakwambia sisi hatuendi. Na hata beki wanafunga sisi kwetu. Hakuna shida.
Nyinyi mmegoma.
Sisi tumegoma. Sisi tumegoma na tunafanya kazi.
Mnafanya kazi.
Mzee wa wa. Yule umemwona yule pale? Wa. Wa. Na kafanya shughuli yake leo.
Ndio.
Yeah.
Mnaongoza ligi bwana.
Sio ligi. Tumeongoza makundi, sawa, shirikisho. Tumeongoza ligi, sijui umeelewa. Simba Queen inaongoza, sijui umeelewa.
Ndio.
Yaani timu zetu zote zinaongoza. Hakuna hata moja ambayo imefeli.
Ndio.
Sijui umeelewa. Safari hii tumejipanga timu zote kufanya kazi. Yeah.
Shukrani sana Mudi.
Asante sana dadangu, asante sana.
Asante sana.
Huyu hapa ndo mrembo wetu wa Simba Sports Club. Simba ilipo anaenda. Timu ikienda Kameruni yumo, Guinea yumo. Nchi zote wanamfahamu.
Baba mchungaji huyu.
Yaani huyu ndo mrembo wetu wa Simba Sports Club kama watu hamjui. Huyu ndo mrembo wa Simba Sports Club. Kwa ujumla leo nimefurahi sana kuwa na mrembo leo wa Simba Sports Club.
Jessica, umezipata sifa kutoka kwa mchungaji.
Si tu Jessica, naitwa Paula Soka.
Kumbe Paula Soka, kumradhi.
Ni Paula Soka mama Cheleani.
Mama Cheleani.
Fundi nguo wa Kishua mjini.
Upo na baba mchungaji leo?
Niko naye kwa sababu ananijua napambana na Simba toka miaka na miaka.
Ndio.
Ilipo Simba nipo.
Leo mmetakata kweli kweli, ushindi wa mabao 6.
Mungu mwema. Ushindi sisi tunasema leo tuko mazoezi. Tulikuwa tunatamani hii kitu. Na tumesema hiki kikosi ni kidogo. Na ndio maana tumewahurumia. Ingetoa tuwapige hata goli 20.
Yeah. Kweli kabisa.
Tumewaacha, kuna sehemu nyingine tulikuwa tunapaisha tu mipira, tumewahurumia.
Tabora wanawasubiria kwa hamu kipindi nyinyi mnasema mnafanya mazoezi.
Tabora ndo tunamtaka. Yes, kampa asali Yanga. Sisi tunataka tukatengeneze mzinga wa nyuki kwake. Tuna haidi mbele ya baba mchungaji hapa. Kwa maombi yao Tabora asubiri sana. This is Simba.
Unasikia wameonga hela, watatoa hela, wamecha milioni 200 wape wachezaji, wape milioni 500. Safari ubaya ubwela uachi mtu, makombe yote tunabeba mwaka huu.
Wakina nani mchungaji?
Si Tabora sio wameahidiwa hela nyingi huko, kwa mkoani huko wameahidiwa hela.
Mimi sina uthibitisho wa kuahidiwa hela isipokuwa naiamini Simba yangu. Hii Simba ni bora. Hii ndio Simba ambayo ilimfukuza hata kocha wa Al Ahly. Kama ilimfukuza wa Al Ahly, we ni nani? We ni nani? Issue ni moja. Tuko kamili, tumejizatiti na tumejipanga.
Ndio.
Amina.
Tabora wao kama wamezoea kumtengenezea nyuki yule mwana Yanga, ambaye mwana Yanga sio Simba.
Sio Simba. Sio Simba.
Simba tunasema hivi, la ya nyuki watupe malkia wake. Yule malkia wamtoe ndani, na malkia daima ana mabawa.
Asante, asante, asante.
Malkia ambaye anawatuma wale vibaraka hana mabawa. Uliona mzinga wa nyuki malkia ushakumwona wewe? Zaidi ya masega ya nyuki wa watoto yanatoa na maziwa. Sisi hatugai maziwa. Simba anayakula na makucha. Tutawatoboa.
Tabora naenda kufa ngapi kwa tambo hizi?
Kwa tambo hizi Tabora mimi simpi nyingi. Dada usinijibie. Mimi nataka niseme Mungu kanibariki mapacha. Dabo mara tatu. Mara tatu, achana na mara tatu. Mimi Tabora hataki afe nyingi. Nataka nimpe kipigo alichompa mtani. Kama alivyompa mtani.
3.
Tatu tu. Na sio tatu, tatu takatifu. Afu tamka taratibu.
Asante. Asante, asante, asante.
Usikurupuke.
Asante.